Bwana asifiwe sana. Unamubana bana namna gani? Ni nani yako? Kama uko mchoyo utaimana Kristo. Na wewe ni msikilia kudunia, haiko wenu. Na kanisa la Victoire tunatangaza ili kanisa halina ndani neno la ukabila. Bwana Yesu asifiwe. Nisisiki yake ile, nikisikia ile separation iko mwe unaikala, tunakufundisha Mungu. Haiwezekane watu wote wakuwe wa kwenu. Kwenu mko bakumi kama basita, si inatosha? Kitaji kebukavu inapasha yala batu ya kwenu. Aye, batu ya kwenu bataingia mkomine tatu aye.
Haiwezekani.
Tena bakwenu ni baromo baye. Bakikufanana si batu wanaishi. Bwana alisaidie sana. Lakini Bwana anakokota kabila mbalimbali za dunia na kuwafanya watu wake. Ndio maana tuko hapa, maana Kristo ametutakasa kwa damu ya Golgotha. Tumchapie Bwana makofi na vigelegele. Bwana asifiwe sana. Mwanamke Msamaria alikuwa mchoyo. Alikuwa mchoyo. Alikuwa mchoyo. Anasema siwezi kupatia maji na kabila yetu na yenu hawasemeshanaki. Lakini sasa mwanamke mkelke sekunde unakatala kupatia Yesu maji, wewe unamwambia akupe maji ya uzima.
Ah bon?
Mara mingi wenye dhambi wanafanyianaka mambo ambayo hawezi taka wafanyiwe. Na ndiyo maana Yesu alikuja kupatia watu salama ya mioyo, maana wenye dhambi wanahahazana wenyewe na wanahahaza wenye haki, maana atakutukana kisha anataka msaada kwako. Tukwe tunawasaidia tu. Bwana asifiwe sana. Tukwe tunawasaidia tu. Na mara duniani watu wale wanaotendewa mema ndio wale wanaotudhulumu, ndio wale wanaotutangaza, ndio wale wanaosema mambo inayoumiza, kwa sababu kinachoumiza sio kusemwa, ni nani amesema. Ni nani amesema hili? Ukimwangalia haukuzania kama anaweza kusema, ni ile inayoumizwa. Sino tunajua kama tunasemewa na wewe umesemewa na ule amesemewa na Yesu amesemewa, lakini nani huyu msaliti? Je, alikuwa prévu yeye ndio afanye ile? Ni ile inayoumiza. Bwana alikuja kumaliza uchoyo katika wanadamu. Alikuwa pia malaya, kwa sababu Biblia inasema Yesu akamwambia, uende umuite mume wake, ita mume yako, mwambie akuye hapa tuzungumze naye. Kwa nini Yesu agusie kwenye mume na dossier discours iko ya maji, dialogue ni ya kutaka maji? Kwa nini agusie mume? Bwana anataka pale penye madhaifu yako, pale njoo aguse. Pale kwenye ulema wako, pale kwenye Ukristo inakushindiaka, pale njoo aguse ili aweze kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ita mume wako. Alisema iko na wangapi? Kuna watano na wasita, haiko wangu. Yesu akamwambia umesema vema. Kwa nini uko sina mume? Kwanza alijibia sina mume. Kisha akasema niko na sita, niko na tano na wasita haiko wangu. Koma uko na wasita na hauna mume? Koma explique. Juu ya nini aanze na sina mume? Kwa sababu mwenye dhambi hana kitu.
Hallelujah.
Mwenye dhambi hana kitu. Kwa sababu uzima iko juu ya vitu. Uzima ya ndani, wokovu iko juu ya vitu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nina watano na wasita haiko wangu, lakini pia sina mume. Uko mjane? Siko na wasita. Uko mjane sasa?
Dhamiri zake zinamwambia niko na hawa lakini sina kitu. Bwana haogopi dhambi yako. Yawezekana umeenda mbali sana na neema ya msalaba, lakini kuko maji ambayo Bwana ameachilia kwa dunia, nayo ni maji ya uzima. Kama vile Yesu alivyokutanana na huyu mwanamke, anaweza kukutanana na wewe leo.
Amen.
Kama vile Yesu alivyotembea na akamvumilia, wakazungumza naye, ingawaje ubaya wake, ingawaje probleme za ukabila, Bwana alibadilisha roho yake na alianza kutangaza habari njema, habari za neema. Injili iko na uwezo zaidi ya elimu ya shule. Elimu ya shule inaingia ndani ya akili, lakini haibadilishi moyo.
Amen.
Shule haiwezi kukuachisha wizi, haiwezi kukuachisha umalaya. Elimu ya shule, kukuwa na lisansi, haiwezi kutosha roho mbaya.
Haiwezi.
Injili inapenya mpaka ule mtu ya ndani yenye nakamataka madesizio za mbaya, ina change direction yako.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kuna mtu mmoja nilifurahia, Yohana aliandika sana katika Yohana 10:10, Bwana alikuja kutupatia uzima pale kube yake, na sio uzima tu, lakini uzima tele. Kipofu alikutana na Yesu kwa ile kenda Yohana 9:25, alisema, watu walimshawishi wakasema, usitangaze kwamba ni Yesu aliyekuponyesha kwa sababu yeye ni mwenye dhambi. Naye alisema, somee pale pastor
Yohane 10:10.
be yake, somee na wewe pastor Trezor, Yohane 9:25.
Mimi nimekuja kuwapatiza uzima
Nimefika ili niwape uzima
na waupate tele.
na muupate tele. Shangilia Bwana.
Amena.
Bwana alikuja atupatie uzima, na kwenye uzima anaongeza tele. Tele maana yake katika umilele usiokoma, usio na mwisho, ambaye hakuna mtu atawanyang'anya, ambaye ninyi sasa mmefanyika kama miungu. Bwana asifiwe sana. Ndiyo kipofu alisema nini?
Yohana 9:15 nasema hivi.
Ndiyo,
Basi akajibu akasema, kama yeye ni mwenye dhambi
kama yeye aliyeniponya ni mwenye dhambi, mimi sijui.
sijui, ninajua neno moja,
Ninachokijua tu,
mimi nilikuwa kipofu
nilikuwa kipofu na sasa ninaona.
na sasa ninaona.
Shangilia Bwana. Mtu atakapokwambia Yesu hayakuokoa, mwambie ninachokijua sio kwamba nilikuwa mwasherati, sio kwamba nilikuwa mwizi, sio kwamba nilikuwa voleur mais arme, sio kwamba nilikuwa mtu wa kujivuna, lakini ninachokijua nilikuwa kama mwenye dhambi na nilishakaokoka. Bwana asifiwe. Mtu asikurudishe nyuma akwambie wewe unaona roho yako niko ule wa 2010, niko ule wa 2006, lakini sasa unayemwona ni mtu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Nimekutanana na Kristo. Leo unaweza kutanana na Kristo akupe maji ya uzima.
Ufunuo Yohana 22 mstari wake wa 17.
Ndiyo,
Na Roho na bibi harusi wasema, njoo, naye asikiaye na aseme,
ndiyo, ndiyo.
naye mwenye kiu
Mwenye iko na kiu aje kwa Yesu,
na aje, na yeye atakaye na atatwea maji ya uzima. Amen.
na yeye ambaye iko na kiu ya dhambi, Bwana atampa maji ya uzima. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unataka kunywa kwa hii maji, andaa moyo wako iweze kumpokea Kristo. Tendo la wokovu linapitia kwa njia ya imani. Bwana anapokutana na mtu binafsi, Anambadilishia historia. Ni zawadi ya Mungu, kama vile Bwana aliambia mwanamke Msamaria, ungelijua karama ya Mungu, ungelijua kwamba kile ambacho Bwana atakupatia hakiuziki, ungelijua zawadi ya Mungu, ungelimwambia akupe maji ya uzima. Bwana anakuita, chukua maji ya uzima kwa responsable wa maisha yako. Unaweza jiamulia ama utaokoka au hautaokoka, lakini nakushauri, kamata maamuzi ya kuokoka, kamata maamuzi ya kumwamini Yesu. Walimu wengi wamefanya wokovu ikuwe nguvu sana, kiasi wanaambia watu wabadilike kwanza kisha wamfuate Kristo. Haiwezekani. Kuja na madhaifu yako na Bwana atakukamilisha. Kuja na ile hali yako na Bwana atakukamilisha, atakukomalisha pole pole kulingana ufike kwa makusudi yake. Bwana atakutengeneza. Yesu alikutana na watu wengi, alikutana na Zakayo, alikutana na kipofu Bartimayo, alikutana na mwanamke Msamaria, hata alikutana na maiti na akaifufua.